Watu wanafikiria kwamba betting kwa maana ya ubashiri wa matokeo ya michezo kwamba ni kamari. Bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekaa darasani kujifunza michezo hii. Kama mnajua, mimi ni mwanzilishi wa chombo kinachoitwa Gaming Board of Tanzania na nimekaa darasani kujifunza michezo mbalimbali. Iko michezo kweli ya kamari, lakini iko michezo ambayo tunaita ni skill games. Kiswahili kizuri ni michezo inayotumia akili zaidi kuliko patapotea. Patapotea ndio kamari, maanake unafanya jambo ambalo angalau huna utambuzi nalo, unasubiri matokeo yatakavyokuwa. Na mara nyingi kamari zinaweza zikaendeshwa na mashine, na katika mashine kuna chombo ambacho kinaitwa random number generator. Ndani yake kinatoa winning combinations, losing combinations, na wewe mchezaji hujui wakati gani kutakuwa na winning combination. Ingawa matarajio yako ni kushinda, lakini kile chombo kimetengenezwa kiasi kwamba hakuna anayejua nini matokeo yatakuwa. Na hiyo unaikuta zaidi katika masuala ya casino games, slot machines, kwenye lotteries, bahati nasibu. Lakini inapokuja kwenye betting, inahusisha michezo ambayo inachezwa uwanjani. Ni vitu ambavyo vinafanyika kisayansi, na wachezaji wote wa betting hawa utawakuta wako busy kuangalia uwezo wa timu, wachezaji wa timu wanacheza wapi, wana nguvu kiasi gani kushinda timu pinzani, ili aweze kufanya prediction zake, ubashiri wake kwa usahihi. Utakuta element ile ya utambuzi wa michezo yenyewe ni wataalamu wanasema almost 70%, asilimia 70 ni kujua, asilimia 30 ndio bahati. Bahati inaweza ikatokea kwa sababu kuna timu nyingine inaweza ikashinda goli la jioni kabisa na ukaona tu limeingia kibahati bahati, basi hiyo ni sehemu ya mchezo, sehemu ya bahati. Lakini ukisema nacheza 13 hizo hizo na zikatokea 13 hizo hizo, then unaweza ukawa wewe ni jackpot winner kwenye category hiyo ambayo ndo ndugu yetu leo ameshinda milioni 265 laki 780 681. Yeye amecheza 13 kwa 13. Na hii ni mara yetu ya pili kwenye hii super jackpot kupata mshindi kama yeye. Hii ni mara ya pili, lakini safari hii tumefurahi na tunafurahi kutangaza kwamba katika super jackpot ya safari hii, pamoja na kumpata mshindi wetu Bwana David, tuna jumla ya washindi wengi, washindi zaidi ya 8,700 ambao wamo katika categories tofauti tofauti. Wapo ambao wameshinda kiasi kikubwa milioni 200 na ushei ambazo ndugu yetu David anachukua, lakini wako wengine wamepata milioni 5 na kwenda chini, kiasi kwamba jumla ya fedha ambazo tunalipa kwenye jackpot hii ni bilioni 1 milioni 28 na ushei.
Kwa majina naitwa David Mwenge Nyantora, ni mkazi wa Mbezi, nina umri wa miaka 27. Betting nimeanza kufanya muda mrefu, toka mwaka 2014 nilikuwa nafanya betting, lakini SportPesa nimeanza kuitumia mwaka 2018 kupitia jackpot walizokuwa wanaziweka kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo na mimi nikavutika, nikaanza kufanya betting. Kwa hiyo nimeliwa sana katika kufanya betting, lakini sikukata tamaa, nilikuwa naamini ipo siku na mimi nitashinda. Maana nilikuwa naona watu wanashinda jackpot hizo, kwa hiyo na mimi nikashawishika, nikaanza kufanya betting. Hiyo tarehe 1 siku ya Jumapili Kidogo ilikuwa siku ya tofauti kwangu, kwani niliweza kushinda hicho kiasi cha fedha zaidi ya milioni 200. Nilikuwa na furaha sana kiasi kwamba hata nilikosa usingizi wa kulala. Kila nikienda nikipanda kitandani usingizi hauji. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo mpaka nikaipata hiyo 265. Asanteni sana.